Material yoyote duniani yenye uwezo wa kuumba kitu kitocho mtu na kikawa na sifa zote za kuwa mtu, hakuna. Twende sawa sasa. Kabla sija kuumba, nalikujua, na kabla haujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Nafanya hayo yote ili iweje? Kuna mradi nimekuandalia huko mbele, kuna kazi nimekuandalia, kuna jukumu nimekuandalia. Kwa Yeremia jukumu lake lilikuwa ni nini? Na kuweka kuwa nabii wa mataifa. So mimi Mungu nitakulaje? Nitaishije? Nitavaaje? Watu wangu wataishije? Hawataishi kwa degree, hawataishi kwa mashamba mikese, hawataishi kwa professional fulani. Wanaishi kwenye kile ambacho nimekuweka kuwa. Na ndio maana ni marufuku mwanadamu yoyote kusema mimi ni maskini, unless awe sio mwanadamu. Kwa nini? Maskini yule ambaye hajaumbwa na Mungu. Kila aliyeumbwa na Mungu maskini ameamua kuwa nao, kwa sababu maskini sio sifa. Na ndio maana ukisoma Mithali 22:2 inasema maskini na tajiri Mungu ndiye aliyewaumba. So Mungu anakuamsha usingizini kwamba sijaumba maskini kivyake na material mengine, alafu tajiri kivyake na material mengine. Material yaliyomuumba maskini ndio material hayo hayo yaliyomuumba tajiri. So tajiri akiamua kuwa maskini anakuwa maskini hera sovela katai. Na maskini akiamua kuwa tajiri, leo iwe si tajiri, amua basi kuwa maskini, acha kufanya kazi, lala, tulia. Unakuwa nani? Maskini leo amka, pambana, tafuta kazi, fanya kwa bidii, wekeza, enjoy maisha. Manake linda afya yako, usiwe na stress nyingi, fuatilia mambo yako vizuri. Baada ya muda unakuwa nani? Sasa naomba nikwambie, kwenye maisha yako wewe umeshawahi kuona tajiri anadondoka chini mapepo? Mjibuni hapa ukweli kabisa, ukweli. Nani amekuona mtu amekuja na Range Rover yake akabaki pale, Prado akabaki pale, V8 akabaki pale, alafu prophet amevaa suti yake akaja kama hapa akasema kuanzia leo nafufua maroho yote yaliyojificha ndani yako, fufuka. Ukamwona tajiri anatapika. Nani aliyekuona? Darasa gani nafundisha Mungu wangu, singepewa hata nikafundisha hata huko sio kididimo ndani ndani. Mnashindaje kuelewa vitu vidogo hivi? Nani amekuona tajiri mkubwa akidondoka chini na mavumbi kwa sababu ya mapepo? Nani? Hamewahi kuona, si ndio? Sasa naomba nikuambie, uchukie usichukie hainihusu, hili neno la Bwana. Maskini yoyote anavuta mapepo kuja ndani yake. Biblia inasema hivi, pepo amtokapo mtu huenda wapi? Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo, akitafuta mahali pa asipate. Hupita mahali pasipo, manake penye ukame. Pepo anamtoka mtu anaenda wapi? Kwenye ukame, sehemu kame.